Tulipata uponyaji wakati Yesu alikufa pale msalabani, tukafaidika na uponyaji. Ukisoma Isaya chapter 53 verse 5 nasema kwa kupigwa kwake sisi tumefanya nini? Tumepona. Praise God. Kwa kupigwa kwake sisi tumepona. Na hiyo uponyaji inaenda katika area yote. Tunapata uponyaji wa kiroho na uponyaji wa kimwili. Haijalishi umegonjeka magonjwa gani, haijalishi ni magonjwa sugu, haijalishi ni magonjwa haitibiki, haijalishi magonjwa isikie matibabu, lakini kwa mapigo yake Yesu pale, Yesu anaweza kuponya magonjwa yote ya kimaisha, ya kiroho, anaweza kuponya magonjwa yote. Ninatangaza uponyaji area yote ya maisha yako, mahali uligonjeka, mahali uligonjeka kimaisha, mahali uligonjeka kiroho, maisha yako ya maombi, biashara yako mahali iligonjeka, ninatangaza uponyaji katika jina la Yesu. Pokea uponyaji katika jina la Yesu. Maisha yako ikapone, kazi yako ikapone, biashara yako ikapone, mwito wako ukapone, nyumba yako ikapone, familia yako ikapone katika jina la Yesu Kristo. Bwana sifiwe sana. Tuliweza kupata uponyaji wa kiroho na kimwili. Mungu akuponye leo. Mahali umegonjeka muda mrefu, pata uponyaji, pata uponyaji, pokea uponyaji wako katika jina la Yesu. Pokea uponyaji wako katika jina la Yesu. Mahali ndoa yako iligonjeka, mahali relationship yako iligonjeka, leo ikaweze kupona katika jina la Yesu. Leo ikaweze kupona katika jina la Yesu Kristo. Mahali finances yako iligonjeka, mahali ulipata magonjwa ya kifamilia, leo magonjwa yale ikaweze kuondoka. In the name of Jesus, ninatangaza uponyaji, ninatangaza uponyaji wa maisha, ninatangaza uponyaji kwa jina la Yesu Kristo. Yesu yule aliyeponya wakoma, aliyeponya viwete, viziwi, akuponye siku ya leo, ashughulikie magonjwa yako leo, akuweze kukutibu leo katika jina la Yesu. Yesu yule aliyeponya yule mama alikuwa akitoka na damu miaka 12, hapa kupokea uponyaji leo katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Chochote kiligonjeka kikaweze kupata uponyaji katika jina la Yesu. Magonjwa ya kifamilia ikaweze kuondoka, magonjwa ya kimaisha ikaweze kuondoka katika jina la Yesu Kristo. Tukaweza kupokea baraka za Ibrahimu. Tumeshaongea hiyo Wagalatia 3:13-14. Msalaba likaweze kutupatia baraka za Ibrahimu. Pendwa, ujue ya kwamba unapookoka tayari umepokea baraka za Roho. Ili nabakia ni mambo kuweza kukamilika. Tayari ulimwenguni wa roho umeshabarikiwa. Bwana sifiwe sana. Jua yale mpendwa, siku uliokoka ni siku ulibarikiwa na baraka zote za Roho. Praise God. Bwana asifiwe sana. Tusome Waefeso 1:3. Tutafutie Waefeso chapter 1 verse 3. Ephesians chapter 1 verse 3. Atukuzwe Mungu Baba wa Bwana wetu Yesu Kristo, aliyetubariki kwa baraka zote za rohoni katika ulimwengu wa roho ndani yake Kristo. Amina. Praise God. Uko nasikia mambo kama haya. Praise God. Acha nirudie tena nikuingie vizuri. Atukuzwe Mungu Baba wa Bwana wetu Yesu Kristo, aliyetubariki kwa baraka zote za rohoni katika ulimwengu wa roho ndani yake Kristo. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Mpendwa, ujue unapokubali Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako, ujue tayari umebarikiwa na baraka za rohoni. Na kabla baraka ikufikie, inaanza kiroho. Kabla baraka uione physically, unaanza kubarikiwa kiroho. Na wakati tunapookoka, tunapomkubali Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yetu, ujue tayari umebarikiwa. Kitu ya kufanya ni wewe kuendelea kuomba, kuclaim that blessing to come to pass. Praise the name of the Lord. Siku ulimpokea Kristo, narudia, siku ulimpokea Kristo, ujue ya kwamba ulibarikiwa tayari na baraka za rohoni. Kitu inakubakia ni kuendelea kuomba, kuclaim your blessing to come to pass, to fulfill, ikavae mwili, yale baraka ikavae mwili. Tayari umebarikiwa katika ulimwengu wa roho, tayari umeshabarikiwa, tayari Mungu ameshakubariki katika ulimwengu wa roho. Nini inatendeka katika ulimwengu wa rohoni? Katika ulimwengu wa rohoni kuna mapepo, kuna majitu, kuna mapandikizi. Bwana asifiwe sana. Njoo ina delay your blessing. Sasa wewe ni kuomba kuweza kufungulisha baraka zako za kiroho zikaweze kuvaa mwili. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Bwana asifiwe. Wewe umeshabarikiwa, lakini in the spiritual realm kuna maroho ziko pale, kuna maprincipality ziko pale. Kwa wewe kuweza kutoa hiyo baraka, lazima ukuwe mtu wa maombi, mtu wa kufunga. Ukisoma Daniel chapter 10 verse 12 mpaka 13, Danieli alikuwa akiomba. Biblia inasema siku ya kwanza alianza kuomba, Mungu akasikia maombi yake. Bwana asifiwe sana. The first day alianza kuomba, Mungu akasikia maombi yake na akamtuma malaika Gabriel, kwa sababu huyo ndio the messenger, huyo ndio analeta majibu, anayesimama katika uwepo wa Bwana. Kuna three archangel katika kiti cha enzi cha Bwana. Kuna wamalaika wakuu watatu. Kuna ule tunaita Lucifer, alikuwa anaongoza sifa na maabudu mbinguni, lakini kwa sababu ya kuasi kwake akatupwa. Hiyo nafasi ikabakia empty, na hiyo nafasi Mungu akatupatia hiyo sisi tuliokoka. Mungu anakuwa anatarajia maabudu yetu na sifa yetu. Sisi ndio tulireplace Lucifer katika hiyo nafasi ya kupraise and worship. Na ndio shetani anapiganisha waimbaji sana, kwa sababu wao ndio walichukua nafasi yao. Haleluya! Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. So sisi Mungu anakuwa anangojea maabudu yetu, kwa sababu huko mbinguni yule alikuwa anafanya hiyo kazi hayuko tena, ametupwa, aliasi. Na sisi wenye tumekombolewa na sisi wenye tumeokoka, Mungu anakuwa anangojea sifa zetu na maabudu yetu. Malaika mkuu wa pili anaitwa Michael. Michael ndiye anahusika na vita, yeye ndiye kamanda wa jeshi wa mbinguni, anahusika na vita. Na Gabriel is a messenger, analeta ujumbe. Kitu gani ilitendeka? Wakati Danieli alianza kuomba, tayari Mungu akasikia maombi yake. Mungu akamtuma Gabriel kwenda ku release the message kwa Danieli. Lakini kitu gani Gabriel alikutana naye? Katika mkuu wa anga wa Persia akazuiliwa. Praise God. Akazuiliwa ili Danieli asipate majibu. Danieli akaendelea kuomba. Siku ya pili Ikaenea wiki, wiki ya pili, 21 days. Kwa hiyo maombi ya siku 21, nao Michael akaachiliwa ili akuje kufight kuondoa huyo principality ili Danieli akaweze kupata jibu yake. Bwana asifiwe sana. Ndio mambo hutendeka hivyo. Danieli angeacha siku ya tatu hangepata jibu, angeomba wiki moja hangepata jibu, kwa sababu tayari Mungu alikuwa amemjibu, lakini hapa katikati ili akaweze kufikiwa na jibu, kulikuwa na mkuu wa anga, na kila taifa, wapendwa, ina mkuu wake wa anga na control area. Kuna mkuu wa anga na control Kenya, kuna mkuu wa anga na control Uganda, kuna mkuu wa anga na control Congo, kuna mkuu wa anga na control Tanzania, na wote wanafanya kazi kwa pamoja. Huyu principality alidelay the answer of prayer of Daniel, lakini kwa sababu aliendelea kudumu katika maombi, malaika Michael akaja. So wapendwa, usipoomba sio kusema ya kwamba Mungu hajajibu maombi. Ile wakati ulianzia kuombea ile hitaji, Mungu alijibu, lakini kitu inatendeka, kuna delay hapa katikati. Kuna principality anazuia kazi yako, anazuia huduma yako, anazuia ndoa yako, ana delay. The more unaendelea kuomba, Michael ataachiliwa. Haleluya, Bwana asifiwe sana. The more unaendelea kuomba, sometimes Mungu anatuonea huruma, sometimes hatuelewe vitu inatendeka katika ulimwengu wa roho. Kuna wakuu wa anga, kuna material spirit. When you pray, Mungu amesha kujibu, lakini ile jibu iendelee kukufikia. You need to continue to pray ili uendelee kupatia malaika wako nguvu, wakuwe active kuweza kukufanyia kazi, kuweza kukuhudumia. Bwana asifiwe sana. There are angel wenye wako pale kuweza kutuhudumia, lakini wakati hatuombe, tutawapatia wale malaika holiday, hawafanye kazi, wana relax kwa sababu hatuombi. Tunapoomba tuna activate that angel to come to help us. Bwana asifiwe sana. Michael akaja akafight, akaachilia Gabriel, na Gabriel akaja akamwambia Daniel, mpendwa wa Mungu Daniel, ujue ya kwamba siku ya kwanza ulianza kuomba, Mungu alisikia maombi yako, na mimi nilitumwa nasimama mbele ya Bwana, nilikuja ili nikupatie ujumbe, lakini nilizuiliwa na mkuu wa anga wa pesa. Ilibidi Michael akuje na namwacha wako na fight na adabu principality. Nimekuja nikuambie, nikupatie majibu ya kwamba Mungu alisikia maombi yako. Praise God. Bwana asifiwe. Ndio mambo hutendeka hivyo. Tayari tunapookoka tumebarikiwa. Tayari tunapokubali Kristo tumebarikiwa. Wakati ulianza kuombea hiyo safari, wakati ulianza kuombea hiyo kazi, ulianza kuombea hiyo biashara, ulianza kuombea hiyo mambo, tayari Mungu amesikia. Lakini inakubakia wewe, endelea ili ukaactivate your angel to fight for you, ili hawa wakuu wa anga wakaweze kuachilia majibu yako. Bwana asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Mungu akupatie nguvu ya kuomba. Acha uregevu katika vitu ya kiroho, acha uregevu. Yesu anasema kuanzia Yohane Mbatizaji mpaka sasa ufalme wa Mungu unapatikana kwa nguvu, na wale wenye nguvu ndio wanauteka. Pokea nguvu katika jina la Yesu. Be a fighter in the name of Jesus. Let God give you power to overcome your enemy, to overcome the principality, to overcome the spirit of familiar spirit in the name of Jesus. Receive the power from heaven in the name of Jesus. Simama kwa miguu yako miwili tunapoenda kuomba Bwana.